Sifa za mioyo yetu Mfalme, tunakualika Baba. God, we bless you. We exalt your holy name, Jehovah. Asante Mfalme mwema, pokea utukufu wote, sifa zote ni zako Mfalme wa ajabu. Thank you, Father. Thank you, Jehovah. Mighty Father, we worship you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Father. We worship you. We give you praise. We give you honor, Jehovah, mighty Father. Pokea sifa Baba, pokea sifa. Jina lako litukuzwe Baba, pokea sifa. Pokea sifa Baba, pokea sifa.
Celebrate Jesus. Pigia tu Yesu makofi. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi ninamtukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa
Ametenda mema
Leo appreciate Jesus better. Appreciate Jesus better in his presence. Alafu nisaidie kusalimia neighbor yako a high five, mkaribishe kwa uwepo wa Bwana. Aliye mbele, aliye nyuma, aliye kando na kando, mkaribishe. Yeah, mkaribishe popote alipo. Yes, then help us appreciate our parents, Reverend Moses, Reverend Miriam. Appreciate our parents better. Then appreciate our other family online on the other side of the social media. Then you can have your miracle seat. Karibu sana, tubarikiwe pamoja. Praise the name of the living God. Hallelujah. Shout a good amen for Christ. Amen, amen. Na washukuru nyote kwa kuweza kuwa mahali hapa. Naitwa Gacheru Morris, nimeokoka na mpenda Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu. Nanyenyekea kuwa katika chini ya watumishi wa Bwana, Reverend Moses, Reverend Miriam. I take this opportunity with all humility and I say God bless them for the opportunity. I am humbled and I take it with humility. Wacha tuombe neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuaje mbele zako adhuhuri ya leo, tunakushukuru na tunasema ni asante, maana umekuwa pamoja nasi kwa wakati wa uombezi, wakati wa maabudu, wakati wa sifa, na sasa Baba ni wakati wa kusikia neno lako Bwana. Mungu, tunaomba ukaweze kutunenea kwa ufasaha na kwa jinsi Baba umeweza kupangia siku ya leo, ambavyo tukaweza kuelewa, tukaweza kutilia maanani, na zaidi ya yote Baba tukaweze kuweza kufanya kile Mungu unaweza kutuagiza. Ndipo sababu ukaweza kufanya yale umekusudia na maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba kuamini na kushukuru. Say a good amen. Tumekuwa tukiongelea kuhusu ushujaa ambao umefichika, that is hidden heroism, because tuliona ya kwamba kila mtu, mimi na wewe, kuna kiwango ambacho Mungu ameweka ndani yetu according to our capacity. Hatutoshani kwa viwango, hatutoshani kwa nguvu. Yes, we are equal before God, but in our manifestation hapa duniani, we differ according to the grace. We differ according to the kind and amount and capacity ambayo Mungu ameachilia katika maisha yangu na maisha yako. Tukasema, tukaanzia katika Ephesians chapter 3 verses number 9. Tukaona mtu kama Paulo, tunajua historia yake haikuwa mzuri sana. Alikuwa mtu ambaye alikuwa ni persecutor. Alikuwa ni persecutor wa Kristo. Hakuwa anaweza kugundua Ukristo vyema, alikuwa anaua Wakristo, hakuwa anawatakia mazuri, but in him he was a hero of the gospel. Maana aliweza kuandika nusu ya Biblia, the New Testament. Maana alikuwa na hiyo ushujaa, lakini ulikuwa umefichwa inside and akakuwa corrupted kwa mtu ambaye anaua wale ambao anafaa kuandikia awaokoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. We covered a lot, tukasema ya kwamba mambo na ushujaa wa kiufalme katika Ukristo, that is kingdom heroism, tulisema it is not hereditary but it is grace bound. Ya kwamba unaweza kuwa, yes, wewe uko na neema fulani kama mzazi, mtoto na yeye aamue kuchukua mkondo tofauti na wako. Kile ambacho unaweza kumpea si kumfuatisha kile wewe unafanya, but unaweza chukua neema ya uungu uweze kumsaidia aweze kufanya katika laini ambayo yeye anafuatia. That you can be able to help. Tukaona mtu kama Timothy aliambiwa kwamba hii imani ambayo uko nayo ilikuwa na nyanya yako Lois, ikakuwa na mama yako Eunice, sasa iko ndani yako. You can be shocked or you can take it and say maybe nyanya ya Timothy hakuwa pastor, lakini Timothy alikuja akakuwa pastor. Labda mama ya Timothy hakuwa pastor, lakini Timothy alipata neema ya kuwa pastor. But what happened? This faith, that is the deposit ambayo alikuwa wamebeba, ndiye aliweza kuweza kupatiwa. Ndio maana tunasema it is not hereditary, it is grace bound. You can help by carrying godliness na ukaweza kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasema ya kwamba huu ushujaa wa kiungu si mambo na title, si mambo na vile ambavyo unaitwa titles, but it is about the impact that is seen, impact that is heard, and impact that is felt. Yaani ya kwamba ni kile ambacho kinaweza kuonekana. Maana tukaona mtu kama Philip wakati kulitokea vurugu kule Jerusalem, wakaua James na mfalme akasema niletewe watu wengine, ikabidi wametawanyika.
Philip akaenda Samaria, akaenda akapreach neno la Mungu, akaenda akaponya wagonjwa, akaenda akatoa mapepo. So the impact was felt. Na ukiangalia Acts 8 verse 8 inasema, and there was joy in that city. So nikasema mpaka wakati utainuka kwa kiwango chako, mpaka wakati utainuka kwa mahali Mungu anataka kuinukie, kuna mahali kuna kosa furaha, kuna mahali kuna kosa tosheleko, kuna mahali kuna kosa amani, maana wewe ndio kuna huo ushujaa utakaopeleka ile impact ilete furaha mahali pale, ilete kutosheleka mahali pale, iwe ni kwa jamii, iwe ni kwa nchi mzima, iwe ni kwa biashara, iwe ni katika uongozi. You have an impact somewhere that you need to manifest. Bwana Yesu asifiwe sana. Acts 8 verse number 8. Nikiekewa haraka nitafurahia. Inasema that and there was joy, great joy in the city. And there was great joy in that city. Because ukiangalia hapo juu, alikuwa ametoa mapepo, alikuwa amehubiri, alikuwa ameponya, but kama alikuwa amebaki kule, hangeweza. Because the heroism was in him, it was hidden. Jana tukaangalia another aspect ya kwamba sometimes hii kufichwa si, hatuwezi kuangalia yote ati kwamba ati ni shetani anatuficha. There is an aspect ya kwamba yes, shetani anakuja anakuwa kizuizi na tunafaa kudeal nayo in warfare na tuweze kuiondoa. But tukaona pia there is also hiding in God. Bwana Yesu asifiwe sana. Our main verse, Ephesians 3 verse 9. Ephesians 3 verse 9, there is something being hidden in God. What does the Bible say? And to make all, afanya watu wote waone, what is the fellowship of the mystery, which is from the beginning of the ages, has been hidden in God, who created all things through Jesus Christ. Kumaanisha kuna mahali Mungu anaweza amua akufiche kidogo. Na jana tuka expound vizuri sana, tukasema kuna wakati Mungu anaonanga akikuexpose katika hiyo level huko nje. Tukaangalia mfano wa Benaia, aliamua kukimbiza simba mahali kulikuwa na utelezo na kulikuwa na fog na mist. Kwenye 2 Samuel 23 verse 20, that he chased a lion in a slippery and snowy pit. Ilikuwa na mtelezo. So the lion ni giants, ni kile ambacho unafaa kwenda kuconquer, ni ile vita unafaa kwenda kushindana nayo, lakini kile ambacho unaenda kupigana, the journey was full of slipperiness. That means stability yake ilikuwa at stake. Hakuwa sure ya kwamba anaweza kuwa firm. Bwana Yesu asifiwe sana. And that is our situation. Unataka kupigana na nguvu za giza kwa familia. Are you firm that they won't retaliate and get you a victim? Zikufanye wewe ukuwe a victim. You want to deal with the territorial whatever that God has called you, because kuna watu wako na hiyo capacity ya kwenda ku bring deliverance in an estate, in a country, in a place. That is a slippery place. Maybe kwenu hawaamini Mungu wa kweli. Some are into witchcraft, wengine wako into tradition. Ukienda kuanza kuweka mambo ya uungu wa kweli mahali pale, it is a slippery ground. Utajipata wameanza kukuongelesha na wakuconvince, hata wewe pia uanze kuingia hiyo njia ya tradition. It is a slippery place. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema pia kwa vijana, usiseme that you are much strong even in your emotions. Na watu wengi wamekuwa wakifikiria hivyo, I am strong, I am strong, but mwishowe wanajipata asha sink, asha slide kwa dhambi. Angalia mfano wa Samson, mighty person. Alifikiria tu ataenda kupigana na Wafilisti kawaida, lakini hakujua ya kwamba there is a slippery ground ambayo alichezea and he was not firm. Bwana Yesu asifiwe sana. So sometimes Mungu huwa anatuficha ndiposa atupe stature, atupe stamina. Ndiposa wakati atakuja kukutoke, utaweza kutokelezea, hautaweza kutingizwa, hautaweza kuangushwa na vitu ambavyo vitaweza kutokea hapa na pale. Ile challenges utakutana nazo hazitakuangusha. Mtu aseme amen. Ya pili tukaona it's about the snowy. Ilikuwa snow, fog and mist, ambayo tukasema watu ambao wanaendeshanga gari wakati kuna snow na fog na mist, hauonagi mbele vizuri. So speed yako inakuanga slow. Inabidi ukuwe na the light, the fog lights. So kuna wakati mwingine kitu ambacho hauoni mbele kunakaa aje. Bwana Yesu asifiwe sana. So tukasema the essence of that is that you may be able to be strategic, you may be able to be keen, you may be able to have assurance of where you are going. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na mwishowe aliweza kushinda ile lion because he was determined. Hiyo kutoona mbele, kutoona kama hii biashara itatokelezea wapi. No, usi give up. Be strategic. We do whatever you can by the revelation of God. Tukaangalia kwamba that verse 10 ya Ephesians 3 verse 10, it is to the intent that the wisdom of God through the church might be made known. Kwa hivyo ni hekima ya kiungu ambayo anatumia wakati anakuficha, wakati hajakutokelezea. And I gave a good example. Watu wako na vipawa vya uimbaji na wanatoa wimbo ya kwanza very powerful, tunaimba kila mahali, lakini after 3-4 years ukitafuta huyo mwimbaji ashavuka pande ile ingine, maana alienda on a slippery ground but he was not firm. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kuuliza na mtu fulani alienda wapi? Hapatikani mahali. The next time anatokelezea anakuja either na wimbo ya secular ama asha give up na hiyo mambo. May God forbid that in our lives in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe sana. But tukasema we are not going to fear. There is a mighty work. Tukaona kwenye Colossians 1 verse 9, verse 16 na verse 29. There is a mighty power that is in work at us. That is at work in us. That is, sorry. There is a mighty power that is working mightily in us. Paulo akasema, Yesu alielezea kuhusu Yesu ambaye alikuwa na nguvu zote, vitu vyote viliumbwa kupitia yeye, akona all wisdom, akona all spiritual understanding. Ako, yani, na anasema that huyu sasa hiyo nguvu, nipe Colossians 1 verse 29, that to the end, now we need to labor. Tunahitaji saa we labor this aspect. We have to work this thing out. Maana kuna ushujaa ambao uko ndani yako ambao usipoamka hautaleta matokeo ambayo yanastahili. Colossians 1:29. Colossians jamani. Inasema, to this end I also labor, striving according to his working which works in me mightily. Ya kwamba anaweza na anapigania hii kitu. It has to work. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo you have to labor by the grace of God. You will labor for that marriage to work. You will labor for that business to work. You will labor for that ministry, for that gift to work. But not on your own, according to his power that is working in you. Na ndiposa tunaambiwa kwenye Zakaria, it is not by might, not by power, but by the Spirit of God. So you are doing the work of cooperating with God. You labor. You accept that he is working in you. Na wewe uweze kujitoa na usikufe moyo hata kama kuna kaa namna gani, hata kama inakaa snowy, hauoni mbele. The fact that kuna snow na fog haimaanishi ati gari haziendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakutana gari zinaenda, hata kama inaenda pole pole, bado hiyo gari inaendanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo Limuru, ukienda Limuru Kimende, utakuta magari ziko kwa line zinaenda. The fact that kumejaa hiyo fog na mist haimaanishi gari haiendi. The fact that hauoni mwangaza kwa hiyo ndoa, the fact that hii biashara inakutatiza, it doesn't mean you give up on that business. Strive and labor until you kill that giant, until utokeleze upande ule mwingine. Mtu aseme amen. Praise the name of the living God. Leo nataka tuangalie the triggers of hidden heroism. Ni vitu gani huwa zinachochea hii kufichika kwa ushujaa kutokelezee? Nini huwa inachochea? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana the fact that uko na kiberiti na uko na kuni na uko na jiko haimaanishi moto imewaka. Lazima uchukue kiberiti na uwashe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima hizo kuni uzipange vizuri. The fact that uko na unga na maji na gas haimaanishi ugali imeiva. Lazima uweze kuwasha gas, uwekelee maji, uweke unga ichemuke, uweze kukoroga. There are triggers. Kuna vitu huwa inachochea. The fact that Mungu ako nasi, God is with us. It is not us who lives, it is Christ in us. Haimaanishi saa tukae tu hivyo de ati ushujaa wetu tutakaa tutajitokeza mwenyewe. No, there is a part that you need to play. There is work that you need to do. Na ndio tumeanza hapo Colossians 1:29, that to this end I labor. So there is laboring.
There is working out. Kama ni wokovu, Philippians 2 verse 12 inasema that you work out your salvation with fear and trembling. Kuokoka sio mwisho, ni mwanzo. But now you have to work out hiyo wokovu isimame. Bwana Yesu asifiwe sana. So katika hii ushujaa ambao umebeba, katika hii ukuu ambao uko nao ndani yako, ni vitu gani vitachochea hiyo ukuu kuweza kutokelezea? Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. The first one, your positioning. Your positioning. Mahali ambapo upo panaweza dictate kama ushujaa utaonekana ama hautaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Ushujaa wa daktari hauonekanangi akiwa kanisani, unaonekananga akiwa hospitali. Ushujaa wa mwalimu hauonekanangi akiwa kwa family gathering. Ushujaa wa mwalimu unaonekananga wakati anafunza mwanafunzi na anapita. Your position is a key pillar for your hidden heroism to emerge. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuko na example katika Biblia ya mtu kama Esther. Esther alikuwa amebeba ukombozi wa Wayahudi. Last time I was here Intergenerational Believers Mandate, nilielezea mahali vita ya Esther na Haman ilitokelezea. Ni vita ambayo ilikuwa ya akina Saul na King Agag mwenye hakumaliza kuua. I explained that better. You can go and check the last day of the Intergenerational Believers Mandate. But sasa Esther ameenda mahali pale kama a queen. Lakini ndani yake is not just being a queen. Kuna ukombozi ambao Mungu ameweka pale strategic, the positioning ya kuweza kuzuia Wayahudi wamalizwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana huko mbele pia Yesu angekuja kutokelezea wapi? He was the king of Jews. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wangemalizia hapa, there is a lineage ambayo ingekuwa countered, ambayo makusudi ya Mungu ilikuwa imekusudia iweze kumalizia Yesu akiwa mkombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. So your position matters. If you are in the wrong position, no matter how much capacity you have to do exploits, is either ukose kuitekeleza at all ama impact yako ikuwe very little, ikuwe kidogo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Because there are three things, no, there are four things that position does. Number one, when you are in the right position, it creates opportunity. Right positioning creates opportunity for your manifestation. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Joseph alikuwa na gift ya kuinterpret dreams. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akiwa na ndugu zake hawakumpea nafasi ya kuinterpret ile dream because he was in the wrong place. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini wakati alienda, hata kama njia haikuwa mzuri, that's why nimesema njia inaweza kuwa slippery, njia inaweza kuwa na snowy, hangeona vizuri angekuwa nani huko mbele, hangeona angekuwa prime minister, but the positioning yake kuwa Egypt, he had the heroism of being a prime minister ambaye anaweza okoa nchi mzima. That's why dream yake kwa baba zake, kwa baba yake na ndugu zake, it was in the wrong position. But dream yake kwa Pharaoh na kuinterpret ilimlead to promotion, akaweza kuwa prime minister. Bwana Yesu asifiwe sana. So your positioning matters. No matter how much you carry the greatness, if you're in the wrong position, you either don't manifest or your impact is too small. And probability of opposition will be very high. That's why alipigwa mpaka na baba yake. That's why mpaka aliinukiwa na ndugu zake. Lakini alikuwa na uwezo wa kusaidia Egypt mzima na Israel mzima. The hero in Joseph was determined by the right positioning. So ni wewe uanze kukimbizana na Mungu, mwambie niweke mahali nafaa kuwa, niweke mahali ambapo ni panastahili, nitoe hichi kitu ambacho niko nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza kuwa maybe hauoni vizuri mbele. That's why nimetumia example ya Benaia, fog and mist. The fact that hauoni nini iko mbele, bora tu unapelekana vizuri, uko kwa barabara. The fact that gari inajua iko kwa barabara, inajua itatokelezea mahali hakuna mist. Bwana Yesu asifiwe sana. You might be going slowly, but you have a surety of getting there. You should be in the right position. Bwana Yesu asifiwe sana. The second thing that position does, position gives you access. Position gives you, inakupeanga upenyo. Maana, if I want to buy a microphone, do I go to a hotel?
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hii microphone nahitaji, do I go to a hotel? Wakati nahitaji hizi nguo, na kujanga hapa kanisani? No. So when you are in the right position, you are able to access the right resources. You are able to access the right people. You are able to access the right grace. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana if you are in the wrong position, hauta access kile ambacho unahitaji. Mtu kama Esther alikuwa anahitaji kuokoa Wayahudi, lakini kama angekuwa bado kwa slave girl na alikuwa an orphan, angeweza kwenda, he was able to access the king, amwambie, na akaamua sasa, I will go to the king, if I die, I die, bora tu amepata. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo ni unainuka na courage because you know I am in the right place and I know I can access the help of God. But kama bado angekuwa kwao, imagine she was a slave, she was an orphan, she was just a shy girl. Nani angemsikiza? Bwana Yesu asifiwe sana. That's why we need also to be in the right position. Mtu kama Nehemiah alikuwa na heroism ya kwenda kujenga ukuta na ilibidi apate access, maana kule kulikuwa na maadui wengi, akina Sanballat na Tobiah na hao wengine wote. But wakati alienda kwa mfalme akamwambia, naomba unipe permission, uniandikie barua ambayo itanipea ruhusa ya kwenda kujenga ule ukuta, because he was in the right position. Despite that yeye alikuwa in a place of excellence, alikuwa in a place of royalty, but he had access to someone ambaye angemsaidia kwenda kujenga ukuta. And that's why he had the courage. Wakati alipewa hiyo barua na akaambiwa aende akate miti iende kuwasaidia kujenga. Hata wakati Sanballat alikuwa anamwambia kuja chini, alisema mimi sikuji chini, I am busy with my work. Maana I accessed a someone who gave me the authority to do what I am doing. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa shujaa maana alikuwa amepata access ya kile kingemsaidia kusimama wakati ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu, kuna watu na kuna mahali hauta access when you are in the wrong position. Number 3, the right position helps you to build capacity. Wakati kwa mahali ambapo panafaa, you build your capacity vizuri sana. Wakati mwanafunzi ako shuleni, he's in the right place. He builds capacity in the intellect. Anaweza kuwekwa masomo, anaweza kujibuild katika kuandika, kusoma, kuongea because he's in the right position. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwalimu ako shuleni, he is able now, wanaanzanga na internship, aenda sijui attachment, it's the right place. Lakini ukitoa mwalimu umpeleke kwa koti, will he build his capacity? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitoa judge umpeleke akuwe waiter, ata build capacity yake yenye amesomea. So being in the right place also helps you to build your capacity vizuri, so that ushujaa ambao uko nao ndio huyo jaji aende akae na aseme kutoka hapa nimeamua according to article this and this and this. He must be in the right place. Bwana Yesu asifiwe sana. Both physical and spiritual. Uangalie mipango yote, spiritually and physically. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Moses alikuwa in Midian, aliweza kupata the knowledge about how they do things, how they operate. Wakati David alikuwa kwa wilderness, aliweza kuwa built up stature. Alipokuwa akideal na simba, alipokuwa akideal na duba, ilikuwa ina build up ndiposa akuje ushujaa wake uonekane akimaliza Goliath. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama bado alingekuwa tu nyumbani amekaa tu, angekuja atokelezee asikie ati kuna mtu anadhalilisha Mungu wa Wanaisraeli, angesikia kitu inamkoroga, lakini hana capacity. But akikumbuka ya kwamba unanikujia na silaha, mimi nakujia kwa jina la Yesu. Maana huyu Yesu alikuwa na mimi nikiua duba. I was in the right position of training. I was in the right position of being molded and being built up. Bwana Yesu asifiwe sana. We need the right position for us to be built up. Inaweza kuwa the place of your building is not the place of your assignment, or it can also be the place of your assignment. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So kuna mahali unaweza undiwa ufanyie kazi bado hapo, na kuna mahali unaweza undiwa alafu utumwe uwe kafanya mahali pengine. Juu katika shule wanafunza lawyers, Lakini lawyer hafanyi kazi kwa shule. So when you are built up as a lawyer, unatumangwa kwa koti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaweza enda kwa catering school ambao wako na hoteli, watakufunza mambo ya upishi, alafu wakuajiri kwa hiyo hoteli. So it can be either. Unaweza kuwa built up utumike hapo, ama unaweza kuwa built up uende mahali pengine. Ambia neighbor, wewe ni wa wapi? Unaundwa utumike hapa ama unaundwa utumwe? Hiyo usimjibu. Hiyo ni wewe na Mungu wako. Najaribu kutumia all diversities ndio usiangalie tu laini moja. That's why natumia lawyer, natumia mpishi, natumia driver, natumia polisi, au wote, because heroism is in every dimension. Praise the name of the living God. Hallelujah. The second thing, the second trigger, ama okay, the last one, nimesema there are four. What position does? It helps us to change our perspective. It helps us to change our perspective. Wakati uko in the right position, you see things with a probability, not with impossibility. Sijui kama umenipata. Wakati uko in the right position. When you are in the wrong position, kila wakati itakuwa tu ni kuteta, kunungunika, kitu kidogo ikiinuka. But when you are in the right position, wakati umekuwa built up, something will be triggered in you, na utaona hapa naweza deal na hii kitu. There's a way I can deal with this thing. For example, wakati David alisikia Goliath anasumbua, being the fact that ako in that place, kama bado alikuwa amebaki kwa wilderness, Goliath akinyanyasa, the Philistines wakikuja kunyanyasa wana wa Israeli, David hangeweza kuwa triggered. But because David was trained rightly, his perspective towards the Philistine ilibadilika. Ya kwamba hata kama mmeishi kututandika, hata kama mmeishi kutushinda, my perspective ni ya kwamba I have another strategy ambayo sio silaha. I come in the name of the Lord. So when you're in the right place, when you are being trained, you are being built up, you are being molded, unaweza kuchange perspective, muonere wa maundu. Yani hauoni vitu vile watu wanaona. Wewe unaona tu possibility of how I can bring a solution because your mind is transformed and renewed. Bwana Yesu asifiwe sana. You become now innovative, you become creative, you become a solution giver, not a problem maker. Angalia neighbor na usimuongeleshe. Uone yeye ni problem maker ama ni solution giver. Usimuongeleshe. Praise the name of the living God. Pia Nehemia, maana alikuwa kwenye nafasi ya uongozi, aliposikia vile ambavyo kwao kuko, alikuwa na mtazamo tofauti. Maana penye yako ako karibu na mfalme, a cup bearer. So alisikia vile huko wananyanyaswa, wanalipishwa vitu vingi, wanafanyiwa uovu, wanafanyiwa mabaya. He wept because his perspective, wale walikuwa washazoea. Lakini Nehemiah perspective ilikuwa imebadilika, na ndiposa akasema I can be of help, I can be a solution giver to these people. Na ndiposa akaomba ruhusa, acha niende nikajenge. By the grace of God, within 52 days akakuwa amemalizana na hiyo mambo na akarudi kwa mfalme. Praise the name of the living God. Ambia neighbor, be in the right place spiritually and physically. Bwana Yesu asifiwe sana. The second trigger, it is the trigger of service, active service. Into bracket stewardship. Active service into bracket stewardship. Hii ni kumaanisha nini? Ndio posa Mungu aweze kuja kufichua ukuu ambao uko ndani yako, lazima ukuwe ukifanya kitu. Na the reason nasema into bracket stewardship ni kwa sababu we are all stewards of the grace of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema it is his power working mightily in us. So he is the worker. Us we are co-workers. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi we are just vessels who are submitted to be used. That is why ukiamua haufanyii Mungu kazi, ako na substitute. Bwana Yesu asifiwe sana. That is why wakati Sauli aliamua kwenda kutafuta uchawi wa Endor, Mungu akaamua wacha nitafute mtu mwingine ambaye ananipenda, a man after my own heart, that is David. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the living God. That is why wakati aliinua Belshazzar abadilishe vile Nebukadnezar alikuwa anafanya, alipoona ya kwamba hafanyi vile ambavyo inastahili, aliambia Daniel, enda mtafsirie hii ndoto iliandikwa mene mene tekel. Umepimwa, your stewardship has been found wanting, na ufalme wako umekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushujaa wa ufalme ambao Belshazzar alikuwa nao ulipatikana ya kwamba ni si mzuri, so akaambiwa mene mene tekel ufarsin, ya kwamba ufalme wako kuanzia sasa hautaongoza watu hawa tena. Praise the name of the living God. So when you should be in active service inamaanisha nini? Ya kwamba it is that selfless service towards others. Na jana tulisoma Romans 15 verse 1. Romans 15 verse 1. Niekee kwa haraka. Romans 15 verse 1. Nipe a Message Bible. Tuliona jana ya kwamba the strength is for service, not for status. Inasema aje? Romans 15 verse 1 in Message Bible. Those of us who are strong and able in faith. Kama wewe uko katika hii imani, those of us who are strong and able in faith need to step in and lend a hand to those who falter. Unafaa uingilie kati, usaidie wale ambao wanatingika, wale ambao sio strong. Bwana Yesu asifiwe sana. And not just what is most convenient for us. Haufanyi hivyo ndiposa ujifurahishe. Haufanyi hivyo ndiposa mambo yako yaweze kutimia. Yes, your things shall be made manifest, but it is not for your convenience. Maana anasema strength is for service, not status. Ambia neighbor, strength is for service and not status. Bwana Yesu asifiwe sana. So katika wakati wote unafanya kitu fulani, either ni kwa biashara, either ni kuhudumu kwa altar, either ni katika udaktari, either ni katika lawyer, either ni ualimu, know that you are a steward of God's grace to his people. Maana kuna kiwango ambacho uko nacho cha nguvu, unaweza saidia mtu mwingine. Kama wewe ni mwalimu, umekupewa nguvu ya hekima, saidia wanafunzi. Ni watu wa Mungu, wote ni wa Mungu, lakini Mungu amekuaminia. Wewe ni lawyer, saidia watu wa Mungu kupata haki bila corruption. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. And what do we do in these acts of service ama stewardship? Inasaidianga ya kwamba when we do it builds courage in our small wins. Wakati uko katika active service, number one, it builds courage in our small winning. Inajenganga ushupavu. Wakati unafanya kitu fulani na unaona imeshinda. Wakati unafanya jambo fulani na unakuta imeprosper, that thing gives you courage. That thing makes you happy. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inakupea motisha ya kuendelea. Inakupea motisha that so I am able to do this. Bwana Yesu asifiwe sana. For example, napenda walimu sana. Ukiona mwalimu mwanafunzi akipita, maybe tuseme ni katika hizi national exams, na ukute maybe shule yenu imekuwa among the best, you can see the joy in the teacher. Hakumbukangi yeye ni mwalimu, anarukarukanga pamoja na hao wanafunzi kwa barabara, wote wakiinua hizo twigs, they are celebrating because that person is encouraged. Though it is a win, but they celebrate all of them. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Because small faithful acts births greatness. Number two, in this active service, they develop humility in our few failures. Wakati umefanya jambo fulani, sometimes haitokei venye inafaa. Sometimes haikuji vile ambavyo ulikuwa una expect. Sometimes una fail, sometimes inakosa kuenda. You remain humble. Because nimesema you are not giving up. So utakuwa mnyenyekevu ya kutosha that I will try again. So you will remain humble so that wakati utaweza kuchipuka na ukubwa fulani, hautaweza kudevelop pride. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu huwa anachukia majivuno. So sometimes when you see something is failing, is to holding your horses kidogo. Maana umeshinda, umeshinda, ukaanguka. So that at least bado ujue you are a human. Na Mungu ndiye anakusaidia, ndiye anakuwezesha. Sometimes Mungu anajibu maombi, anajibu, anajibu, hii anaacha kidogo. Kukumbusha bado wewe ni mwanadamu, bado wewe ni mwanadamu. But that shouldn't deter you. It is to keep you humble.
So that wakati atakulipua, okay, si kulipua, atakuchipua ukuwe na ukubwa fulani, hautawahi kuwa na majivuno. Bwana Yesu asifiwe sana. And that is why Mark 10:43 to 45. Mark 10:43 to 45 kwa haraka. Mark 10:43 45 to 45 inasema, "Not so with you, instead whoever wants to be great among you must be your servant." And a servant is a humble person. Mpe hiyo 43. Unaona inasema 44, "And whoever wants to be first must be slave of all." Hiyo yote ni humility. Bwana Yesu asifiwe sana. Mark chapter 10, 43 and 44. That whoever wants to be great among you must be your servant. That means the state of humility. Yesu, kuna ushujaa ndani yako, lakini huo ushujaa haukupei majivuno. Huo ushujaa unafanya unabaki ukiwa mnyenyekevu. Praise the name of the living God. The third thing inakusaidia kufanya in active service, it helps us to shift focus from self to others. Inakusaidia kuweza kushift focus. Sio kila kitu I, me and myself. Sio kila kitu ni wewe tu. Ushujaa wako sio wako tu, ni maana Mungu anakuaminia watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. In 1 Peter chapter 4 verses number 10, tumepewa neema ya kuweza kuserve Mungu kupitia watu wengine. 1 Peter chapter 4 verse 10, each of you, kila mmoja wetu, should use whatever gift you have received to serve others. Hiyo ushujaa ambao umebeba, either ni kuongelesha encouragement, either ni uimbaji, either ni lawyer, either ni upishi, either ni ualimu, either ni uongozi. Use that gift to serve others as faithful stewards of God's grace. That's why nilisema into brackets stewardship. Bwana Yesu asifiwe sana. Because you are a steward of God's grace. Hiyo ushujaa, hiyo uwezo ambao uko nao ni stewardship ya neema ya Mungu. It is not by your own might. So you shift focus. When you are in active service, it helps you to shift focus from you to others. Philippians 2 verse 3. Philippians 2 verse 3, ndiposa tuende kwa hiyo next. I have two remaining. Philippians 2 verse 3 nasema, Philippians 2 verse 3. Do nothing out of selfish ambition. Hapo nimeongea kama watu wa huko. Ambition. Do nothing out of selfish ambition or vain conceit. Rather, in humility, value others above yourself. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inakusaidia kujua that there is something in you, but you must keep humble. So wakati unafanya jambo fulani, inakusaidianga kujua ya kwamba I'm doing this as a steward, so that haitafika mahali nijione ni mimi. That's why nasikia kusema ya kwamba in humility, kwa unyenyekevu, value others above yourself. Verse 4. What does it say? Not looking on your own interest. Unajua mnaona kana nasoma Bible yangu. I hope your Bible is saying the same. Not looking on your own interests, but each of you to the interests of others. Bwana Yesu asifiwe sana. So you should be in active service, knowing that you are a steward of God's grace. Haufanyi kwa nguvu zako, haufanyi ndiposa upate kitu, unafanya ndiposa ufanye kazi ya Mungu ukitumikia watu. Chochote ambacho unakifanya, you are a steward of God's grace. Somebody say an amen. So that number one tumesema the right positioning. The second trigger, active service or stewardship. The third one, relationship. Right relationships. Maana this is another key pillar ambayo inatusaidia sana. It is a key pillar ambayo huwa inatusaidia kuweza kubeba ushujaa ndani yetu. Maana hiyo ushujaa, na tumeona hautumikii wewe mwenyewe, unatumikia watu wa Mungu. Usipokuwa na uhusiano na wao, utawatumikia aje? Usipoweza kupenda ambao Mungu amekuaminia, utawatumikia aje? Kama wewe ni daktari, haupendi watu, wakikuja wakiwa wagonjwa, utawatibu namna gani? Kama wewe ni mwalimu, haupendi watoto hata kidogo, au watoto utawafunza aje? Si utawapiga uweke alama kila mahali?
Bwana Yesu asifiwe sana. Utaishi makesi. Kama uko na ushujaa wa uchungaji na haupendi watu, utakuwa unahubiria nani? Mawe. You need relationship with people. Kama wewe ni kiongozi na hupendi watu, utaongoza nani? Uwe MCA, councillor, MP, president, whoever. If you don't love people, if you don't have relationship with people, utatumikia nani? Tumeona ya kwamba that you value others above yourself. If you don't have relationship with them, then who are you leading? Who are you guiding? Who are you head over? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umeitwa ukiwa deliverer wa familia na hupendi hata mama yako, baba yako, ndugu yako, utawakomboa aje? Hauwezi wakomboa na osmosis. Hapana. You need relationship. Itafika mahali ukimalizana na spiritual dimension, you need to talk to them. Kuna mahali tu itahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. And you need faithful relationship because faithful relationships transform ordinary people to do exploits. Ina transform ordinary people. Na example mzuri katika Acts 4:13. The fact that Peter na John hawakuwa wanajaribu kukubalika, watu hawakuwa wanawapenda, wao walikuwa na moyo wa kuwapenda. Na ndiposa walifika mahali because waliweza kusaidia na wakaona ya kwamba these people were with Jesus because Jesus had compassion. Bwana Yesu asifiwe sana. Walisoma kutoka kwa Yesu. Ukisoma kwenye Acts chapter 9 verse 36, tuanzie Acts 9:36 alafu tuunganishe na Acts, no, is it 9:36? The one that says that Jesus looked at them with compassion. Matthew 9:36. Yeah, imekuja. Matthew 9:36. Yesu aliwaangalia akawahurumia, akajawa na upendo. Matthew 9:36. What does the Bible say? When he saw the crowds, alipoona hao watu, he had compassion on them because they were harassed and helpless like sheep without a shepherd. Aliona wametapakaa, ni kama watu ambao hawana msaidizi. Yesu akajawa na upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa akina Peter na John kwenye Acts 4:13 waliweza kusomea mahali pale. Na ndiposa wakaweza kuponya ule kilema alikuwa pale kwenye the beautiful gate. Akamwambia hapana, umeishi hapa sana. Silver and gold I don't have, but what I carry in the name of Jesus, rise and walk. Na ndiposa watu walipoona mambo yale, Acts 4:13 inasema, when they saw the courage of Peter and John and realized that they were unschooled and ordinary men. That's why nimesema, it transforms ordinary men to do exploits. Bwana Yesu asifiwe sana. They noted that these men had been with Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo waliona jinsi Yesu alipenda ulimwengu na ilitoka kwa Mungu Baba. For God so loved the world. Kwa hivyo kama Mungu alitupenda akatupea mwana wake, mbona usipende mwenzako? So relationships are a key pillar for you to manifest your heroism. Praise the name of the living God. Because what does the relationship do? Kwa haraka, there are 5 things that relationships do. Number 1, relationships offer encouragement in the journey. Maana tulisema safari inaweza kosa kuwa clear sana, inaweza kuwa na snow, hauoni mbele sana, but once uko na encouragement, nipe Exodus 17 verse 8. Wakati uko na encouragement, uko na uhusiano mzuri, wanakuambia hapana, hautaacha, tuendelee. The example ni ya Moses na akina Aaron na Hur. Moses alikuwa Yesu anataka ushujaa, washinde dhidi ya maadui, lakini akiweka mikono chini walikuwa wanashindwa. Na ndiposa Aaron na Hur kazi yao ilikuwa ni kuinua Musa mikono juu. Acts 17 verse 8. The Amalekites came and attacked the Israel at Rephidim. Twende mpaka 13. Moses said to Joshua, choose some of our men and go out to fight the Amalekites. Tomorrow I will stand on top of the hill with the staff of God in my hands. So Joshua fought the Amalekites as Moses has ordered, and Moses, Aaron, and Hur went on top of the hill. As long as Moses held up his hands, the Israelites were winning. But whenever he lowered his hands, the Amalekites were winning. So when Moses' hands grew tired, Musa alikuwa anachoka, kama vile unaweza choka. They took a stone and put it under him. He sat on it.
Akakaa chini, lakini bado amechoka, mikono haiinuki. Aaron and Hur held his hands up, one on one side, one on another, so that his hand remains steady until sunset. Ya mwisho. So Joshua overcame the Amalekites army with a sword. And we all know, hii vita ilishindanwa. The physical winning was dictated by the spiritual winning ya Moses. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama Moses hange regard Aaron na Hur, ambao mpaka walikuwa wanamletea jiwe, kaa chini, wanamuinua mikono, you can't give up on this journey. Bwana Yesu asifiwe sana. So you need relationship for encouragement. Wakati unasikia ni kama hii vita imekuwa ngumu, ni kama umepigana unataka kukufa moyo, you can have someone who can tell you, you can't give up at this point. Let's push more. Let's push more. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee. At least one person, hata kama si wengi, kuwa na at least one or two wa kukuambia tuendelee na hii safari. Bwana Yesu asifiwe sana. The second one, the right relationship, they provide accountability. Right relationship provides accountability. Maana kuna wakati Mungu anaweza kukutumia na njia kubwa uanze kujisikia kidogo. But when you have the right relationship, atakwambia hapana Morris, au kwa njia umeanza itabidi upunguze. Mfano mzuri ni Nathan. Nathan aliambia David, alikuja kwanza na story. David alikuwa amefacilitate kuuliwa kwa Uria na akachukua bibi yake, akakuwa bibi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. We all know the story. Iko kwenye 2 Samuel chapter 12 verse 1 to 7. Nathan akakuja kwa David akamwambia kulikuwa na mfalme. Akaenda akachukua mbuzi ya mmoja wa the ordinary people. Akakuja. Daudi akajawa na hasira akasema huyo mtu anafaa akufe. Anafaa sijui afanyiwe nini, familia yake sijui ifanyiwe nini. Nathan akamwambia huyo mtu ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akashtuka. Hebu nipe verse number 7. The Lord sent Nathan, anzia verse 1 alafu turuke 7. The Lord sent Nathan to David. When he came to him, he said, there are two men in a certain town. One was rich, the other one was poor. Tukimbia verse 7. Nimeshaelezea the context. 2 Samuel 12 inasema, then Nathan said to David, Nathan akaambia Daudi, you are the man. Hiyo yote yenye nimekuelezea, tajiri kwenda kuchukua mali ya masikini, huyo mtu ni nani? He kept David accountable. Right relationship si mtu ambaye anakuambia tu kila wakati twende twende twende. Ukikosea, kuwa na mtu ambaye anakuambia hapa hapa, ukiendelea utachoma, utachoma bro. Anaambia, this is what the Lord says, I anointed you king over Israel, I delivered you. Sasa akamwambia, lakini aliweza kufanya uovu, akaua. Na ndiposa Daudi akaenda akanyenyekea, akatoa, akavaa magunia, akaomba msamaha, Mungu akaweza kumsamehea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha wakati rafiki anakucorrect, if at all ako na good intention, kubali kumsikiza. Usione kama sasa ameanza kuwa adui, sasa ameanza kukupiga, sasa hata hauna kitu na yeye. You will not trigger your heroism in you. Na ndiposa ili create Psalms 51. Wakati wote Daudi alikuwa anasema, create in me a new heart, cast me not from your presence. Bwana Yesu asifiwe sana. Renew the right spirit within me. Maana alikuwa na mtu ambaye alikuwa accountable. Hebu uliza neighbor, do you have someone you are accountable to? Na asikwambia our reverends, hampatani na reverend kila mahali. Yes, you are accountable to them, but do you have a friend who you are accountable to? Ambaye ukikosea atakwambia, sister, hapa kidogo haukufaa kufanya hivi. Hey bro, hapa kidogo, hiyo njia hapana. Praise the name of the living God. Me, I have like 3 ambao wanakaanga wananiambia, hapo kidogo rekebisha. Hiyo njia kidogo badilisha kidogo. And I do listen. And that's why by the grace of God, I am able to listen. Be teachable. Bwana Yesu asifiwe sana. The third thing, right relationships, they multiply impact. The right relationship multiply the impact. Biblia inatuambia ya kwamba one can chase 1,000, two can chase 10,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba ukiwa peke yako, impact ambayo unaweza kuwa nayo si the same na kama mkiwa watu 10. And that's why tunaona kwenye Biblia, Musa alipokuwa akianza kuzeeka, akaambiwa anza kuongelesha Joshua, muelekeze katika safari. Na akiendaenda akaambiwa, sasa chagua watu 70, 70 men, and I will put your spirit on them.
Bwana Yesu asifiwe sana. So the impact was multiplied. Moses was the hero, but his impact now got multiplied ya kuweza kutatua mashida. Yeye saa akabaki na kutatua yale ambayo ni majitu, lakini hizi kesi ndogo ndogo akaachia how the 70 waweze kudeal nazo. Tunaona Yesu alikuwa impact yake ni ngumu, ni kubwa, lakini akatembea na the disciples. Bwana Yesu asifiwe sana. And that's why alipowaambia now you can go, mnaweza anza Jerusalem, muende Samaria, muende to the utmost part of the world. The impact was multiplied when you have the right relationship. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu alikuwa anawakeep accountable. Siku moja akawatuma wakarudi wakisema, kwa jina lako tumetoa mapepo, kwa jina lako tumeponya. Akawaambia hold on, hold on, msirukaruke juu ya hiyo, furahini ya kwamba jina lenu limeandikwa. So they were kept accountable, na mwishowe wakakubali na wakaweza kutumwa. Na sasa unaona Peter anaenda anaponya, unaona akina Philip wanaenda wanaokoa mpaka Simon the sorcerer, because the impact was spread. The heroism was manifested in great measure when you have the right relationship. And that's why unasikia 1 Corinthians 15:33, bad company corrupts good morals. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Hiyo ingine tumesema the right relationship gives one the grace to sacrifice. Yani you are able to sacrifice. You can sacrifice for someone. Maana mtu ambaye unajua kuna friend ambaye anaweza ukimpigia simu any time of the night, he or she can act. Anaweza sacrifice. And we see that in John 15 verse 13. John 15:13, ndiposa tumalize hapo. That the right relationships gives you the grace to sacrifice for others. John 15 nasema ya kwamba verse 13, greater love has no one than this, to lay down one's life for one's friend. Ya kwamba upendo mkubwa ni huu ambaye unaweza weka maisha yako sababu ya mwingine. You can sacrifice. Ya kwamba ukisikia mtu ako na hitaji, you can sacrifice because of the right relationship. How many triggers are those? There are three. The first one tumesema it is the right position. The second one tumesema ni active service or stewardship. The other one we say it is the right relationships. The right relationships. Ya mwisho, character. Character. Ya mwisho ndio ya mwisho. Mpendwa, unaweza kuwa na kiwango cha kufanya mambo makubwa. You can have all the greatest capacity to do the greatest exploit, but without character, wewe ni notam. Niseme notam, yani wewe unaisha. You are as dead as you start. Umeisha unapoanza. Bila character. Sijui nitaita aje kwa Kiswahili, but you understand what I mean. Maana, what does character do? Character does four things. Number one, the character sustains integrity. Wakati uko na character katika mambo yako ya ushujaa, you will never ever compromise. You will remain firm and integral to the end. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona mfano mzuri ni Daniel. Daniel 1 verse number 8. Daniel alikuwa shujaa. Daniel alikuwa a hero ambaye alitawala in four diversity of kingdoms. Hata sijaiona mtu ambaye alitawala kwa ufalme mingi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa mtu ambaye anasoma vitabu, alikuwa mtu ambaye anapokea roho, yani the spirit of the Lord was on him. Alikuwa mtu ambaye ni strong, but he maintained his integrity because his character was right. Na akaambia mfalme, heshima ninakupea, mfalme uishi milele, lakini mimi msikubali, naomba tu mniruhusu nisikule hicho chakula. Daniel 1 verse 8. Daniel resolved not to defile himself with the royal food and wine, and he asked the chief official for permission not to defile himself this way. Alisema, tafadhali, ni sawa, fanyeni kenye mnataka, lakini naomba ruhusa mimi nisifanye hiyo. Your character helps you to sustain your integrity. Ikuwe ni kwa family gathering, ukitaka kubaki na Ushujaa ambao ni shupavu kwa muda mrefu, that you can be a role model to others. Check on your character. Character ya maongeo, character ya tabia, character ya yani whatever it is. Praise the name of the living God. Check on your what? Ambia neighbor, check on your character. So number one tumesema character helps you. Mtu mwingine tunaona pia ni Joseph. Joseph alipoenda katika nyumba ya ufalme, amefanya kazi vizuri sana, amekuwa na kibali na Pharaoh, akamwambia uko na uhuru wa kufanya kila kitu except my wife. Naye the wife akaamua, anaona kijana shupavu, anaona kijana mwenye ametia bidii. Kile kilisaidia Joseph hapo ni character. Bwana Yesu asifiwe sana. Character ndio iliweza kusaidia kijana ni asimame. Maana alisema sitafanya hili jambo nikosee Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. So everyone can be doing it in your family. Everyone can be doing it in your workplace penye umeajiriwa. Everyone can be doing it kwa hiyo ploti. Everyone can be doing it in the whole country. But you can stand and say, I will not do this. Bwana Yesu asifiwe sana. One, for the fear of the God that I serve. Two, for preservation of my character. To sustain my integrity, I will not do this. Mi kuna vitu mingi sana ambazo nimekataa kuparticipate in. I don't know vile walienda kureact because in different sectors. Nilikataa kuparticipate tu. Sikujali wataamua aje, but I refused to participate because I wanted to sustain my integrity because of the fear of God that I have. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise Jesus. Hallelujah. Number two, character helps you to earn trust to God and men. Inakusaidia ku win trust. Unapatanga kuaminika kuzuri na kwa kulast. Proverbs 20 verses number 7. The reason nimesema before God and men is because kuna watu ambao wanakuangalia. Kuna watu ambao wanakutazamia. Either ni watoto wako umezaa wa mwili, ama ni watoto wako ambao wa huduma, ama ni watoto wenye you are a role model. You are still a parent. Kuna watu wanatazamia, wanaona I would want to be like someone. Au pia ni watoto. If you have the right character, you are instilling and depositing something good in them. You earn trust. Ukisikia mtu anasema mimi nataka kuwa kama nani, mimi nataka kuwa kama nani, if the character is wrong, that child is in danger. Because you know spirits are transferable. So you know spirits don't die. Bwana Yesu asifiwe sana. It is very risky. Hallelujah. And that's why unasikianga kitambo, siku hizi sijui kama iko, ulikuwa unakuta nyanya kukizaliwa mtoto anakuja anasema atuweke tamutu. That thing. Zile tabia nyanya alikuwa anafanya, unakutanga zinaanza kufanyika kwa. But if it is a good character, hata akisema akuwe hivyo, that child is much safer. Bwana Yesu asifiwe sana. Proverbs 20 verses number 7. Proverbs 20 verse 7 tukimalizia. Proverbs 20 verses number 7. Inasema, the righteous lead blameless lives. Blessed are their children after them. Hebu nipe another version. NLT. Inasema, the godly walk in integrity. Blessed are the children who follow after them. That is NLT version. The godly walk in integrity. Blessed are the children who follow after them. Nipe ingine Message ama Amplified. Because this is self-explanatory. Is it, and iko hivyo venye iko. Message inasema, God loyal people living honest lives make it much easier for their children. Unasikia? Unarahisishia maisha ya watoto ambao watafuata. Na nimesema watoto, kuna wale ambao umezaa na kuna wale ambao wanakutazamia. Kuna wale ambao wewe ni role model kwa huduma, kwa kazi. All those are children. So when you live right with God, you make it right with them. Amplified. Amplified says, the righteous man walks in his integrity. Blessed Blessed inamaanisha the happy, fortunate, enviable are his children after him. Wapendwa, let's choose the right way. Let's choose. Hata kama tutakuwa na ushujaa upi, let our character not be compromised. Let our character remain firm. Kama Joseph made it, Genesis 39:21, God was with him. Hata alipotupwa kwa gereza, hata kama watakupersecute, hata kama wataku-isolate, so long as you have stood, God was with Joseph. Genesis 31 inasema, but the Lord was with Joseph and showed him mercy. Hii ni after ametupwa kwa gereza, juu amekataa kusin na the wife of Potiphar. So when you stand right with God, see the same na Samson. Samson after kufanya makosa, aliamka akifikiria Philistine wamekuja, akafikiria bado ako na zile nguvu. But Biblia inatuambia kwamba he didn't know that God had left him. May that never be in my life. May that never be in your life. Compare these two situations. Kwa Joseph anasema God was with him, he showed him mercy. Juu amekataa kucompromise character yake. Lakini Samson alicompromise character na akaamka akifikiria maisha ni kawaida, lakini Biblia inasema ya kwamba he didn't know that God had left him. May God never do that to you and to me in Jesus' name. But you are a determinant. Never compromise your character. Iwe ni kwa family gathering, never compromise character. Iwe ni katika mahali umeajiriwa ama unafanya kazi ama umeweka biashara yako, never compromise your character. Iwe ni katika vipawa vyako, uinuke ukuwe famous, never compromise your character. Maana unakuta watu wengi wanainuka, ukikuwa famous unasikia amejoin LGBTQ. Very sad. Sivyo ndivyo kunafanyika? Unakuta mtu alianza vizuri, lakini anaambiwa to sustain this you have to do this. You compromise. At because you want quick money, you want the name to remain, you want something to happen. Kama umeitiwa maybe laini maybe ya uchungaji, don't compromise tuanze kumanipulate watu kupata utajiri. God is a provider. Jehovah Jireh. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama yeye ni mzazi, baraka zinafuata watoto ambao wazazi they have the integrity lifestyle, honest lives. Praise the name of the living God. Praise Jesus. Heroic deed will win applause. Matendo ya ushujaa itafanya upigiwe makofi, but heroic character wins God's approval and legacy to generation. Acha nirudie. Heroic deeds, matendo ya ushujaa wins applause. Utapigiwa makofi, utashangiliwa, utaitwa celeb, utafanyiwa kila kitu yenye wanafanya hapa duniani. But heroic character wins God's approval and leaves a legacy to generation. That's why sahi tunaambiwa Enoch walked with God until he was no more. That's why tunaambiwa Elijah ilifika mpaka the chariots of fire wakambeba. Yes, uko na weakness. Yes, unasikia ukiwa weak, but uko na right relationships wanakusaidia kusustain. Uko accountable kwa mtu, wanakusaidia kutembea katika safari iliyo mzuri. Hiyo yote culminate it with personal self discipline, self control, na ushujaa wako utakuwa eternal. Praise the name of the living God. Praise Jesus. Uliza neighbor, hapo umeelewa? Ask your neighbor, hapo umeelewa? Because tumemaliza. It might be tough, but it is as it is. And you teach this to your generation. Teach them to your children. Teach them to your mentees. Talk to them in love. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, inaweza kosa kuwa. That's why nimesema it might be slippery, but when you have character will help you to stand. Inaweza kuwa yes, iko na fog, hauoni mbele, the visibility is not, but you have the assurance ya kwamba if I am in the right character, God is with me and will show me mercy, loving kindness. Na unasikia he gave him favor in the sight of warden of the prison. Hii topic ingine ambayo it's a whole sermon ya kwamba mpaka Joseph alienda akafanyika pia mkubwa kwa prison. Yaani mpaka he was in charge of all operation. When you stand right with God, doors even in prison will open for you. Unaweza kuta umefungwa na altar za kwenu, lakini bado unatawala. Yes, wewe hauzitaki, but zimekufunga juu ziko na legal grounds, but you are ruling over it. Only that haujapata a way out. Bwana Yesu asifiwe sana. That's why unakuta when wale wako class wanaelewa, yes, the Holy Spirit is using you But still there is a limit ambayo unafika inakuvuruta chini. Because you have access, but there are some limitation. That's why Joseph had access, but he was limited in prison. He had the gift, the heroism, that he was limited in prison. But a time came, akaweza kutoka. And a time is coming, you're also coming out. Praise the name of the living God. Yaweza kuwa ni prison ya uoga, yaweza kuwa ni prison ya rejection, yaweza kuwa ni prison ya poverty. A time is coming, you are coming out as a hero. Let's rise on our feet. Those are the triggers of the heroic ama kingdom heroism. Na tumeangalia examples mingi, tukaona hata kama ushujaa umefichwa, when you apply those four na ukuwa unampenda Mungu, ukuwa unatembea na njia zake, mambo yatakuwa mema ndani yako. So sijui kwa hiyo mambo yote ni gani ambayo hauna. Yaweza kuwa maybe you are not inactive in service, wewe hata hauparticipate popote, you are doing nothing, maybe your character is compromised. Tunakuona Sunday wewe ni mzuri, lakini weekdays maneno, maongeo, tabia si mzuri. Yaweza kuwa position, you are in the wrong position. Haujui hata uko wapi, you don't know where you are, you don't know where you are going. Ama yaweza kuwa your relationship, haujisikii kutangamana na mtu yeyote, you don't even want anyone near you. Ambia Bwana nisaidie, enda mbele za Bwana, mwambie Bwana nisaidie, maana nataka kuweza kuonyesha ushujaa wa kukutukuza, nataka kuweza kukutukuza kupitia kile umeweka ndani yangu. I want to glorify you, I want to exalt you, I want to lift your name high in the mighty name of Jesus. Wengine ni katika position ya maombi, Mungu anakuja kujibu maombi lakini hakupati, anakuja anakuta umeshaondoka. Wengine ni position ya imani, ushaondokea laini ya imani. Wewe sasa unafikiria tu na your logic, unafikiria tu na vile wewe unaweza, kama kitu hakiwezekani ushakitupilia mbali. Oh God, tunarejea, tunarejea. Wengine it is pride, we are not humble, we are not esteeming others above us. Ambia Bwana nisaidie, narejea mahali naona nimetokelezea ambapo hapafai. Wengine tumeweza kucompromise. Wewe ndio unajua ni wapi, si utajie Mungu ni wapi ambapo unajua kuna mahali kulienda vibaya. Wewe ndio unajua ni wapi hakujaenda vizuri, ni wewe ndio unajua ni wapi hapa kabisa, hapa nikiangalia ndipo bado kamenzuia, ndipo bado pameniekea mipaka, ndipo bado kameniekea mambo ambayo hayafurahishi maishani mwangu. Oh my God and my Father, I pray for the grace, I pray for the grace, I pray for the grace. Tunatubu Bwana mahali tumekosa kufurahia wengine, mahali tumekuwa watu wa kuwekea wengine vikwazo, mahali tumekosa kuweza kureveal purpose kupitia the right relationship. Wengine tumekosa kujua mahali ambapo tunafaa kusimamia. We are in the wrong place, we are in the wrong place. In the mighty name of Jesus. Baba, siweze kulainisha mambo yetu, lainisha kila mmoja wetu akafanya vile ambavyo inafaa. Mwambie Bwana akulainishie mambo yako, that you can be in the right position, you can be in the right relationship. Labda wengine ambao unakuwa unatangamana na wao, hao marafiki unaita marafiki, hao ndio maadui wanakuendea nyuma, hao ndio maadui wanakuzuilia Mungu kukuinua. Siwaambie Bwana akupee marafiki kama Jonathan ambao walikuwa anasaidia David, anamsaidia asiuawe na Saul. Ambia Bwana nipe marafiki ambao walikuwa kama Aaron na Hur, ambao walikuwa wanasaidia Musa, wanamwambia hautaangusha mikono, ukichoka kalia hili jiwe, mikono yako haitaenda chini, lazima tupate ushindi. Joshua akipigana huko chini, sisi tunainua mikono yako. Hiyo ni uhusiano ambao uko na manufaa, huo ni uhusiano ambao Bwana ameweza kuweka. Tell God, I attract the right relationship. I bring anyone who is supposed to be in my life, akuwe ni destiny helper, akuwe ni destiny connector, akuwe ni burden carrier, akuwe ni financier, akuwe ni mwenye anakusaidia katika safari, akuwe ni encourager. When you feel you are down, he is giving you hope. Anakuambia ndiyo dada, jambo hilo ni ngumu ndio, lakini hautakufa moyo. Sikatai kuna vita kwa hiyo ndoa, lakini endelea kubaki, endelea kupigana, endelea kuvumilia. Hautatoka, hautapea nafasi ya shetani katika hii ndoa, katika hii biashara. Haufungi biashara ingine. Kuna mwingine anakuambia umefunga mingi Sana hii haufungi, hii hautafunga, tutaomba, tutafast pamoja mpaka hii biashara isimame. Mwingine unatupilia mwito, unasema mimi sitarudi kuserve tena, anakuambia hapana, utaendelea kuserve, haijalishi wamekuinukia aje, utaendelea kuserve. Ukiserve unatubariki, ukiserve unainua wengine. Ambia Bwana, nisaidie kuwa na watu ambao watanisaidia. Ushujaa wangu usiendelee kufinyiliwa, ushujaa wangu usiendelee kuzuiliwa, usiendelee kudunishwa katika jina la Yesu. Kuna wengine wanakwambia hapana, hilo jambo tumejaribu likashindikana. Hao watu tunawaweka kando, tunachukua wale wanatuambia hata kama mimi nilishindwa, wewe hautashindwa. Nitaomba na wewe, nitatia nguvu na nitakuombea ya kwamba utashinda hilo jambo katika jina la Yesu Kristo. I pray for the right relationship. I pray for destiny helpers. I pray, oh God, for destiny carriers and connectors, for burden carriers ambao watakusaidia popote unasikia umekwama, watakutia nguvu, watakuelekeza, watakusaidia kufungua mlango katika jina la Yesu Kristo. Watakuambia that you need to change. Wale utakuwa accountable kwao. Ukienda vibaya wanakuambia hapa unakosea, badilisha hii njia, hapa haujaenda vizuri, badilisha. I want such people in my life ambao hawana makusudi mabaya, ambao hawanitakii kuanguka. Wakini correct, they are doing it with love. Those are the people I attract, oh God. Those are the people I attract in my life. Those are the people I need who are going to help me. Ya kwamba hata nikikosea hawatanikashifu kwa kejeli, hawataenda kuniongelelea na huko kwa vikundi, hawataweza kukuongelelea kwa department, hawatakushtaki kwa HOD, ndiposa usipewe nafasi tena. Ambia Bwana, nataka wale watanisaidia, wakanaweza kunibadilisha, nikaweze kuwa mzuri. I want to be a better person. Nahitaji Nathan kwa David, kama vile Nathan alisaidia David akaweza kutubu, akaweza kutubu. Ndiposa tusijipate tumepoteza ushujaa wetu, tusikute tumekuwa kama Sauli. Alikataa kusikiza wazee wa mji, alikataa kusikiza wale wangemsaidia, the counselors, akaenda kutafuta wale ambao wanamuongoza vibaya, waliomwambia enda uulize the witch of Endor. Imagine wasaidizi wake walimtumia mchawi aende akaulizie sauti ya Mungu. Mchawi na Mungu ni hawezi sikizana. Oh my God, si Mungu akusaidia watu ambao watakuambia endelea mpaka Mungu aongee, endelea kuomba mpaka Mungu atajibu, endelea kupress mpaka hiyo kitu isimame. That is what I am praying, that I will never divert katika jina la Yesu. Wengine ni watu wamekaa chini, you are not in active service, you are not serving anywhere. Today I decree and declare under the anointing of our reverence, receive the grace to rise and be in active service. Be in active service. Kuwa mahali unafanya kitu, hata kama unaanza kidogo, whether ni kwa biashara, anza kidogo, whether ni kuhudumu kwa Mungu, anza kidogo, whether ni kuongelesha wenye wako chini, anza na mmoja. Mungu akupee neema ya waja kwamba hautabaki chini tena. Start doing something, start doing something in the mighty name of Jesus. Maana kile ambacho umebeba ni kikubwa, lakini kitaanza mahali padogo. You are a steward of God's grace. You are a steward of God's grace. Waliopewa talanta 5, talanta 2 na talanta 1, walipotumia zile talanta ndiposa waliongezewa zingine. Oh my God. Lakini yule alikuwa na talanta 1 aliificha. Ukikaa chini ni talanta umeficha. Ukikaa chini ni mwito ambao umeficha. Ukikaa chini ni capacity hautumii. Ambia Bwana, nisaidie, nielekeze ni wapi nitaanza kukuhudumia, nielekeze ni wapi nitaanza kukufanyia kazi katika jina la Yesu. Baba, naomba neema ya kuinuka kwa wote ambao wamesikia ni kama hawana nafasi, ambao maybe wamekaa chini juu ya vita walivyopigana, juu ya kuinukiwa, juu ya kupingwa, juu ya kuzuiliwa. Wape nafasi wainuke tena, wape nafasi Bwana, waweze kupata nafasi ya kutumikia Bwana katika laini yeyote ile, katika upande wowote ule. Wainue sasa Bwana, na wape stamina, wape stature ya kuweza kupigana the shock absorbers. I pray for spiritual shock absorbers katika jina la Yesu Kristo. My God and my Father.
Oh God, I pray that may you reposition wale ambao wamekaa mahali ambapo hawafai, wale ambao washaondokea nafasi yao ya imani, wale ambao washaondokea pahali Baba unawatarajia wawe. Reposition them again. Reposition us again, including me, Lord. Reposition me mahali sijakuwa nikisimamia vizuri. Oh, wengine wamecompromise katika karakta zao. Wengine walikuwa wamefika mwisho, they had only to compromise. Walifikiria hawana jibu lingine and they compromised. Lord, reposition us again in the right place. Reposition us in faith. Reposition us in our love for you. Maana wengine tuliondokea upendo wa kwanza, kama lile kanisa la Ufunuo liliambiwa, muliacha upendo wa kwanza, matendo yenu ni mazuri, mnafanya mambo makubwa, lakini mulisahau your position of first love, your position. Wengine tumeondokea your position of an intercessor, your position of a warrior, your position of faith. You have already relocated. May God realign us. May God reposition us. May God restore us back. Wengine waliondolewa mahali pao juu ya uchungu. Wengine waliondolewa mahali pao juu ya vita. I decree and declare today under the anointing of this altar, may you be repositioned back to where you are supposed to. May you be repositioned back to your place of dominion in the mighty name of Jesus. Mahali Mungu alikusudia, may God align you. May God align me. May God position us that we may do exploits in the name of Jesus. My God and my Father, help us, O God, to remain humble, that we can earn your trust, O God, that we can have lasting legacy, that we can have the heroic character. Hatuhitaji tu matendo, tunahitaji pia kuacha legacy ambayo ni ya kutukuza, lasting legacy that we can earn your trust. Tusaidie Baba, tusaidie Mungu, tusaidie Jehova, kwa maana wewe ni mwaminifu. Oh God, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Nitavua, nitavua mapambo yangu, vitu vyote vya thamani kwangu. Oh, moyo wangu, moyo wangu na uleta mbele zako, nitakase na utembee nami. Moyo wangu, moyo wangu na uleta mbele zako, nitakase na utembee nami. Moyo wangu, moyo wangu na uleta mbele zako, nitakase na utembee nami. Baba, hilo ni ombi letu adhuhuri ya leo, ya kwamba tutakase mahali tumegairi njia zako, tutakase mahali tumekaidi amri zako, tutakase mahali tumeenda kinyume na mapenzi yako, tutakase Baba mahali tumeenda kinyume na njia zako.
Twajikabidhi mbele zako, miili yetu, nafsi zetu, akili zetu, mioyo yetu, twaileta mbele zako. Tutakase Bwana, ndiposa tuweze kuwa in the right character that you may be together with us. Usiwahi kutuacha Bwana, tusiye tukakuja kufikiria kama Samsoni, bado tuko na ile nguvu, bado tuko na ule ushujaa, na kumbe ushatuondokea. Wacha isiwe hivyo maishani mwetu, wacha isiwahi kuwa hivyo Bwana. Tusamehe mahali tumekufukuza, tusamehe mahali tumekukaidi, tusamehe mahali tumeghairi njia zako. Tuwezeshe Baba, tuwezeshe Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Bariki matoleo yetu Baba tunapokutolea, na ukaweza kuyabariki kazi ya mikono yetu, tukaweze kuwa wa kuweza kukuabudu kwa mali yetu na mioyo yetu yote, katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru na tunakuinua, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba kuamini na kushukuru. Naweza jitolea sadaka zetu. There is much presence of God to realign and to reposition us. And you need to have time and pray to God to help us. That God will help us. That God will help us. That God will help you and me. Naweza tumia paybill 400 222, account 11576 15 hash. After hash uandike offering. Naweza tumia hii kiko hapa kibao. There is so much presence of God, but the time is gone. That God is wanting to do with us. To restore the first love, because we need to also do it for our God. We thank you, Jesus. Tusaidie Bwana. Naweza jitolea uwekelee kwa madhabahu ama uguzishe simu, utaweza kubarikiwa na Bwana. Tunapokuja kutamatisha kesho na jinsi ambavyo tunaweza kufanya, what should we do? What now should we do? Now that we have known the trigger, we have known the effect, we have known the hindrances, now what should we do? Because we need that at the right time, ikifika wakati wa Mungu kukuchipua, asikupate kama hauko tayari, asinipate kama siko tayari kuchipua ushujaa wake, ama akuje akaregret kile alikusudia tukafanye. Niongoze e Bwana popote niendapo, hadi siku ya mwisho, taji hiyo nipate, niongoze, niongoze. Simame wote. E Bwana, popote niendapo, hadi siku, hadi siku ya mwisho, taji hilo, taji hilo nipate, tuongoze, tuongoze e Bwana, popote tuendapo, hadi siku, hadi Uko under the anointing, unaweza baki tu. There is much presence, you continue to pray, but for the rest tunaweza kutana siku ya kesho. Bwana atusaidia kwamba ushujaa wetu utamletea utukufu. Ushujaa wetu hautakuwa wa kudunishwa na kudhalilishwa na hautazuiliwa na chochote kile. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Now we declare, surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Amen. Go in peace, go well, go and continue to manifest to your level of heroism. Shalom. Kesho kuja na rafiki, kesho kuja na mtu ambaye unajua, na encourage them. Kuja tumalizie vyema. Anasemanga Ecclesiastes 7 verse 8. Better is a better ending. Heri mwisho mwema. Karibuni sana. God bless you.